Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema Hamisa Mobetto alijitahidi kwa hali na mali kuharibu penzi la Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwa kujua kwamba yeye atapata nafasi pale kwa Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho amekuja kuambulia ni kwamba bwana hata yeye hajakaa mjengoni. Cha hata kile ambacho alidhani labda kitamsaidia kuweza kuingia mjengoni, kumzalia Diamond Platnumz mtoto, bado na chenyewe kimegonga mwamba kwa sababu mtoto asivyo kubariki kwenye familia. Hayo ni maneno ya watu jamani, sio maneno yangu. Watu wanasema Hamisa Mobetto alikuwa analipa watu. Do, haya jamani, watu ni hatari. Mtu mmoja jana akasema hivi, wewe kapteni utaacha lini kufuatilia maisha ya watu? Lakini mimi sifuatilii jamani, mimi nasogeza taarifa. Kuna watu ambao wanafuatilia alafu wanatuletea taarifa. Kwa hiyo hizi ni taarifa tu kutoka kwa watu huko mitandaoni huko. Sasa inasemekana kwamba Hamisa Mobetto alikuwa analipa watu. Alikuwa analipa watu ili waweze kumchafua mtoto wa Zari Boss Lady ambaye ni Nillan. Isemekane kwamba sio mtoto wa Diamond Platnumz. Alikuwa analipa watu wamchafue ile mtoto kwamba bwana Nillan ni mtoto wa Ivan. Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan na sio mtoto wa Diamond Platnumz. Unaona bwana, watu wanaenda mbali zaidi, wanasema eti akamlipa Mange Kimambi ili Mange Kimambi aweze kusema hivyo. Ndio maana sasa ikajaga ikasikika ile story kwamba Mama Dangote bwana, baada ya kuona kwamba watu mashaka amekuwa ni mengi sana, ikabidi atume daktari wake private ambaye ana yani yule personal doctor, akaenda South Africa, na alipofika kule akamkuta Zari Boss Lady akamwambia, bwana, mimi nimetumwa na Mama Dangote nije nimpime Nillan DNA. Unaona bwana, lakini Zari Boss Lady akakataa, akasema huyo mtoto alipozaliwa walishampima, walipima DNA na wakaonekana kabisa ni mtoto wao, lakini kama wao wana mashaka na huyo mtoto basi wamuache. Unaona bwana, ila mimi sitaruhusu tena arudie tena kupima DNA kwa sababu mtoto inakuwa kama vile sasa tunamshtukia shtukia sana. Kwa hiyo akasema kama wao wanaona huyu mtoto sio wao, wamuache, mimi nitalea, ni mtoto wangu. Unaona bwana, ni mtoto wangu. So yule dokta akarudi na majibu hayo, akasema bwana, mimi nimeambiwa ABCDE. Kwa watu akasema Zari Boss Lady anajiamini kinyama kwa sababu pesa ipo na nini, yani kila kitu kipo. Kwa hiyo hata kama wakimkataa hawezi kushindwa kumlea yule mtoto. Sasa hapa kuna shabiki hapa mmoja ambaye amepata komenti nyingi sana, anajiita Aisha Piskali. Anasema kwamba ukimwangalia Tiffah kutoka kwenye hiyo picha sasa hiyo, ukimwangalia Tiffah unaona kabisa ni Mama Dangote mtupu. Ukimwangalia Nillan unaona kabisa ni Diamond mtupu. Haya sasa, jitoa akili ukamwangalia Dylan wa Hamisa, utaanza kuona mauzauza, Jago kwa mbali, Billnass kwa karibu. Niko pale nimekaa, njooni mnipige. Huyu akaja akasema tunakujua wewe, tunakujua. Huyu akaja akasema Chuchunge aliwatuma watu wamchafue mtoto wa Zari the Boss Lady Nillan, waseme anafanana sana na marehemu Ivan the Don, kumbe uongo mtupu, leo kaumbuka mwenyewe. Akiweka emoji ya kucheka sana. Huyu akaja akasema kwamba na ni kweli kabisa ise, nakumbuka kipindi watu wanatapakaza hizo taarifa, kina Karima Story wanasambaza taarifa kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz, kafanana sana na marehemu Ivan the Don, leo kiko wapi? Yakaja akasema kwamba kweli kabisa shogangu, hata mimi nakumbuka hilo. Yakaja akasema kwamba leo hii watu wameshajua ukweli, Dylan ni mtoto wa Billnass. Ndio maana Chibu alikataa mtoto asiitwe Nasibu Abduli, alijua sio damu yake. Jamani, mjadala ni mkubwa. Yakaja akasema da, umenichekesha kweli kweli. Yakaja akasema DJ walete wacheze.
Akaja akasema kwani na yeye si ni mtoto wa mzee Abduli jamani? Kwa sababu kwamba atafanana mpaka na mwenye nyumba wako. Akaja akasema kwamba yani umeongea ukweli mtupu 100%. Anayebisha anajitoa ufahamu tu. Kiukweli Hamisa Mobetto alifanya kitu mbaya sana kwa Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema leo yamemkuta yeye. Huyu akaja akasema jipe time, tafuta kitu ufanye, hata hawafanani na Diamond Platnumz. Kafanana sana na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Kwamba Diamond kafanana sana na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Hapo mwingine akaja akasema kwamba alimwambia Mange Kimambi Hamisa Mobetto, lakini akaonyesha kwamba Hamisa alimwambia Mange Kimambi apakaze, lakini akaonyesha kwamba atapakaze taarifa za uongo na jinsi ambavyo Mange alivyo na wafuasi wengi wakaamini jumla jumla. Halafu kichuchunge kikakaa kando kinajifanya hakijui chochote kinachoendelea, hakijui kuongea wala kusema. Kumbe ni Queen Cobra. Leo alichokifanya kinamrudia. Anaandika magazeti kwenye akaunti yake Instagram kutaka huruma kwa watu. Mama Dangote, hebu mwaga mboga na ugari, toboa na sufuria kabisa ikibidi. Mwingine akaja akasema duwe chizi kweli umenichekesha. Kwa sababu kwamba yani wamemshusha shuu na timu yake wengi wamerudi kwa Wema Sepetu. Yakaja akasema du, sawa pisikali. Mwingine akaja akasema hebu waelekeze vizuri, mti upi umekaa ni kufuate. Okay, sawa. Mwingine akaja akasema tamaa ilimponza kutaka kuharibia wengine na kutaka kuwa maarufu na kutafuta na kuwalipa watu pesa. Kwa sasa amemgeukia yeye. Hamisa Mobetto hana msaada tena, hakuna. Amebakia kuumia, anajirerea mwenyewe mtoto. Hamisa hajui mtoto ni wa Jagwa au ni Billnass. Hili ni funzo kwake. Wakati mwingine ataangalia pa kuingia. Alidhani anamkomoa Zari Boss Lady, ila wapi, Zari ya kwake anamwendea leo hii. Huyo Zari Boss Lady ndo kapostiwa na watoto wake. Du. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.